Mtoto wa Bihodari, unajua wewe umekuwa ni kijana mwenye matukio mengi sana hapa kijijini. Nilikuwa nakutafuta ili tukutane hawa wawili tu ili nizungumze na wewe. Mamba, una matukio makubwa mabaya hapa kijijini kwetu. Watu wanapiga kelele sana na wamesha kwenda mpaka kwa mama yako. Mama yako kwa kuwa ni mwenyekiti anakataa, anasema mtoto wangu yuko safi. Lakini sasa watu wanasema tukimkamata atajua. Sasa kijana wangu, mimi nimeamua kuja kukwambia tu kama unafanya hayo matukio. Matukio yenyewe ni yapi? Hapa kijijini kwetu umekuwa mwizi sana. Kule juu kuna miembe fulani ya mzinani pale, unaonekana kila siku unakwenda kwenye miembe, unaangua miembe, unabeba embe zote unaweka hapa, unapita nazo kila siku. Sasa watu wakijaribu kumwambia mama yako anakataa. Kwa hili unalolifanya na jinsi ulivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Nachokuomba sasa unithibitishie, ni kweli haya matendo unayafanya?
Sikiliza mzee Madiba, umenielewa? Kama walikutuma unitafute mimi, asa nenda kawaambie nimekutana na Mamba mwenye serikali yake hapo kijijini. Umenielewa? Unaenda kawaambie nimekutana na Mamba mwenye serikali yake hapo kijijini. Alafu ukitoka hapa nenda kawaelekeze serikali yangu mimi hajawahi kupingwa. Unanielewa? Serikali yangu mimi haijafanyaje?
Hainiogopi.
Sema haiogopi.
Aha, sawa.
Kwanza ushukuru Mungu, ndio maana nimekwambia kutoka muda leo nipo katika uchaguzi wa kamati yangu. Serikali yangu nataka niunde upya. Ndio maana leo umeniona sina maneno mengi. Lakini utapokuta tena tena uje utapata pancha nyingi sana. Pancha nyingi sana mzee Madiba ninavyokuambia. Ushanielewa? Kwanza wangawe zako anakupigia, mpokea simu kwanza. Afu nakuheshimu sana, lakini ukitaka kunijua mimi vizuri na utajuta kwa nini ulinijua. Umenielewa? Si unanielewa?
Sikiliza mama, mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima, nimeamua kuja kukuambia yale yaliyotokea. Serikali yako kweli unasema ni mbaya, lakini kuna serikali vile vile ya mama yako. Mama yako naye kisha choka, naona Mamba, mbio za sakafuni huishia ukingoni baba. Kitakacho kupata mimi usiniambie kitu. Nimeshakwambia.
Serikali yangu mimi haiogopi.
Sawa, sawa.
Serikali yangu mimi mzee Madiba haiogopi. Serikali yangu mimi malizia.
Sawa, sawa.
Serikali yangu mimi malizia.
Hainiogopi.
Haiogopi.
Haiogopi. Sawa.
Unanitishia.
Kwani hunijui? Lakini na wewe mimi si unanijua.
Sawa. Ah, ndio mwanangu.
Mambo huko askari wangu.
Ah, nimekiri kwa mwanangu unajua.
Ah, kweli vipi lakini?
Kama kawaida mwanangu.
Nimekutana na mkali ndo kanielekeza.
Ah, unajua nimekuja mpaka bondeni kukutafuta kule mwanangu. Kwa baba Alves pale kwenye kijumba kidogo dogo kile.
Chini. Pale Colombia kunaitwa.
Ah, ndio utawala mwanangu nako nakubali.
Ah, Kenge.
Nimepita pale nikamuuliza, ah, bwana, huyu mama kachomoka bila si mrefu hapa kapita sikaingia wapi? Nikaona so poa mwanangu. Sio unajua jua hii nani kwa sababu ningekuja kuchili hapa niangalie ule ratiba zangu zinaenda wapi. Niambie mwanangu.
Sema nitembezee pira kwanza. Kwa sasa tunajua babangu, nitembezee pira, tembeza pira nakubali. Sasa nimekutana mwanangu na yule mzee.
Ah, kile kijanga kile kizee kile da na kimahindi kile kizee kile. Vibaya mno. Kakufanyaje damu yangu leo mwanangu?
Poa, kaniletea mafuta. Unajua kaniletea mafuta? Eti anaanza kunishauri mimi. Yule mzee tu kunishauri mimi yule.
Unajua wazee hawa wachawi. Yaani sisi serikali yetu sisi waga sometimes unajua madumu mengi unataka ivunjwe serikali yetu sisi. Hapo serikali yetu sisi kwamba kijiji kizima inajulikana kwamba hii serikali kuu. Mimi waziri mkuu, mwanangu amiri jeshi, sisi tunasongoza serikali yetu au je? Ila nini mwanangu? Watapenda na show.
Sema yule ashukuru Mungu sehemu hii. Yule angenifia leo mikononi. Yaani kabisa leo angenifia mikononi. Sasa yule pale nataka tumfanyie kitu hichi. Kwamba sisi atuone kama kumbe sisi kweli kizazi jeuri.
Ah. Kachokoza moto. Yaani kashika kama nyoka kamshika mkiani.
Mtembezee pila hilo.
Japo mwanangu, unajua. Hapo utawala mwanangu. Sasa yule kama nyoka kamshika mkiani. Unajua? Yaani hapa yaani sisi ndio serikali yetu kuu hapa kijijini, hamna anayeweza kuigusa. Unajua? Yule yake moja. Mtu fanyeje yule?
Yule mwanangu haina kufanya vipi yule pesa na shamba.
Bondeni la minazi lile ndio.
Unaelewa? Yaani yule pepe picha tunafanya hapa tunaenda kuharibu.
Ah!
Hapo aone kama kweli hawa kweli hichi kizazi jeuri.
Yule mwanangu tunashusha nazi hadi vidaka vyenyewe vyote.
Umeelewa?
Unasemaje mwanangu? Akijifichaga tu shambani. Hapa yupo mzee, unajua kimegonjwa kile kimeenda kulala sasa hivi. Hapa tunakutoka vipi? Kwa sababu mwanangu. Kawe mzee, unajua mzee yenyewe. Hata kama amejificha sehemu unajua tu mzee wenyewe vile vigagula.
Hapa lada kama Urusi babu azingui.
Au vipi?
Lada kama Urusi.
Akubali. Hapo sasa tuchukue. Au kwa nini huwezi? Mali yuko mwanangu.
Pale.
Mali hizi hapa.
Nakubali.
Tuanze na huu. Mwanangu tuanze hapo mwanangu cha kiume. Leo kwa mama naniu.
Sasa askari wangu ndio maana nakwambia hizo nguo zinaga maamuzi ya chapu.
Tulia mwanangu, si unajua tena.
Hapo wenyewe uchawi hapa. Hapo wenyewe tunaona lada kama Urusi.
Ndio.
Leo kwa na ugwadu na mama muuza. Na mzigo ukishuka hapo ninavyoutamani.
Au sikonde mwanangu mamba mtu hatari.
Nakubali. Chapu kwa haraka, chapu kwa haraka babangu jeshi.
Mwanangu utakubali mwanangu, si unajua mimi mwanangu sasa hivi.
Sema time moja mimi si ndio nakwambiaga sometimes za pongo sio za maamuzi haraka. Maamuzi kama haya umeona?
Kweli mwanangu.
Yaani hapa kitaka kunyosha goti chapu kwa haraka.
Ila ipigilie. Shikilia mwanangu hapo tuanze hapa hivi.
Nakubali. Chapu.
Basi utaona mwanangu. Askari wangu.
Baba.
Nipe dakika 0 tu pointi 0 mwanangu.
Haipingwi, haipingwi, haipingwi.
Na hapa mwanangu.
Haipingwi. Ah, hizo hapo babangu zikishuka hizo. Au bandari tunasumbua leo.
Yaani leo sisi ndio mabomu.
Bandari tunasumbua jeshi langu.
Askari wangu.
Baba.
Da mwanangu utakuwa baada ya Mungu umeoa.
Da kweli na unajua na kweli na mvua ilionyesha usiku hii.
Wewe tuanze na huo. Mwanangu utasema baadaye.
Cheche. Tena sema taratibu, kwa makini, taratibu, taratibu.
Kwa nini mwanangu?
Taratibu, taratibu.
Tuache kidogo.
Kama dakika kadhaa hapo mwanangu utakuwa umeshakauka na bango wetu zina ule pale. Au vipi?
Wapo kidogo umekauka kauka.
Ah. Wa.
Shuka taratibu askari wangu, shuka taratibu, shuka taratibu. Hapo wenyewe utawala, utawala uzingui.
Baridi ba. Ah.
Yaani hapo wenyewe shuka taratibu, shuka taratibu mwanangu.
Ah.
Ado ado, ado ado.
Kweli mwanangu.
Usitake kuumia jeshi langu, mimi nipo kwa ajili yako wewe.
Tena huko.
Chapu haraka mwanangu, chapu haraka. Wapo.
Ah, unaona hapo. Kitu mta. Unajua mpaka ukauke.
Wapo tu kwa mahesabu yake sita zile pale. Tushachafua mezani.
Hatari.
Yaani wapo tu kule wapo na hesabu tushachafua mezani. Nakubali baba. Nitakupingaje? Imo hiyo. Mimi nisaminishe.
Kamilisha mwanangu. Chapwa.
Ili makini mwanangu. Kole hilo hilo. Hilo hilo askari wangu.
Mwanangu.
Ah, imo.
Hivyo.
Ah, imo. Baridi.
Nye.
Wa shusha baba, shusha.
Nye. Wezi! Wezi, wezi jamani wezi! Shuka, shuka, shuka.
Taratibu.
Oa mamba, oa dili naye.
Shuka.
Wa mzee wewe. Oa, shuka. Oa, shuka taratibu askari wangu.
Oa hata oa. Oa mzee baba.
Acha, acha kwambia. Wewe mtoto wa mwenyekiti. Nilikwambia wewe mwizi, mwizi wewe. Na mama yako tutakwenda kumwambia.
Tafutie kesi wewe. Umeshaelewa mzee? Naomba tutafutie kesi. Hata wewe kaambie na wangai zako tena wanga mimi nawachukia wachai kaa nyinyi. Alafu nisikie tena kelele. Kelele tena nisikie kelele, nisikie kelele. Ndio kunyoa hizo ndevu hizo. Nitakunyoa kwa hip hop.
Nakwambia wewe mwizi, nimekwambia wewe mwizi. Tutakwenda kumwambia mama yako, alafu tutakwenda polisi.
Oa mzee hujatupa kesi.
Yule mzee anitetea kesi wewe.
Nakwambia wewe mwizi, nimekwambia tutakwenda kwa mama yako kumwambia.
Oa oa. Oa kama achana naye mwanangu, twenzetu mwanangu. Kuja kutupa kesi. Yote nje mpaka na kule. Oa twenzetu mwanangu.
Nimekwambia wewe mtoto mwizi. Mwizi akwambia. Tutakwenda kwa mama yako kumwambia.
Asa nenda kamwambia sio huyo tu, nenda kamwambia hata mama, afu nenda kamwambia hata na Msamu, afu mje wote.
Na kwenda kuambia mpaka polisi.
Nakwambiaje? Nenda kamwambia hadi Msamu mje wote.
Utaona akili
Wewe si ndio jeshi lako?
Oa tamamba.
zingine akili.
Wewe si ndio jeshi lako? Ah, huyu anamtegemea Msamu ndio jeshi lake. Asa kamuelekeze. Mwambie hivi mamba, mamba, mamba. Nitakuwa am am. Nenda kamwambie Msamu.
Achana naye wewe bwana.
Polisi. Tutakupeleka polisi. Sasa sijui nianzie polisi, sijui nianzie kwa mama yake. Lakini wewe acha. Nitamkomesha mimi mwenyewe. Mimi ndio Kazimoto Madiba. Nitakukomesha. Nitakukomesha nakwambia. Uzi mkubwa mwezi. Vijana hawashindwa kufanya kazi, kazi yao kuiba minazi. Ndio maana kila siku mimi sipati nazi, kila siku madafu. Kila siku madafu. Kumbe kuna wezi. Ah! Sasa mimi niondoke zangu. Nipite huko. Bwana niteremke. Bihodari! Bihodari! Bihodari!
Kwani vipi?
Bihodari yuko wapi?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Sio kazi yako.
Hivi wewe mtoto una akili sawa sawa? Eh? Unajibu namna hiyo kweli wewe? Wewe ni nani?
Micha usiku.
Aha. Dada yake Mamba.
Aha.
Nilikuwa nimempata Bihodari nimshtakie mwanae huyo Mamba mwizi. Mwizi kabisa, mwizi. Kijiji chote sasa kinamjua mwizi.
Sasa kwa hiyo kama una hapa Biodari hayupo, hao ulivyozunguka kote kwa hapa kuna bandiko limeandikwa mahakama ya mwanzo.
Ah. Hapa si kwake.
Sasa hapa Biodari hayupo, nenda serikali za mitaa kule kashtaki Mamba mwizi.
Ha. Sasa kwa nini wewe usiende kumuita? Alafu mwambie mzee Kazimoto Madiba yuko nyumbani.
Wewe mzee zinakutosha kweli wewe? Au oversize?
Hivi wewe mtoto unaweza kujibu majibu ya namna hiyo? Mtoto mdogo kama wewe. Hivi uko sawa sawa kweli wewe uko sawa sawa?
Nakwambiaje? Mwembe wa uani yani atambeta siku hii moja. Miembe ya mbele tu huko. Kama kwako ulinifukuza siku na hapa nitakufukuza. Sema shida yako.
Sasa sikiliza. Mama yako akija huyo Bihodari, mwambie mzee Kazimoto Madiba alikuwa hapa. Anataka kukwambia habari za mwanae, za mtoto wako. Huyo Mamba, sijui kenge Mamba, Mamba huyo. Ni mwizi, ni mwizi kabisa. Mwambie, nimekwambia mwambie.
Sasa kama ushamjua yule Mamba mwizi, kwa nini unakuta katika huko maeneo yako anafanya uhalifu? Kwa nini usimkamate huko mkamalizana huko mpaka kuja hapa kwa Biodari? Unaamna Biodari?
Hivi wewe hunijui?
Wewe leo hapa nipo kwetu. Ninao uwezo kukufanya chochote na usinifanye chochote, upo. Kama unapenda samaki basi utapikiwa huko. Upo.
Aha. Wewe ni samaki. Asante. Sasa nimekwambia kamwambie mama yako, maana wewe huna uamuzi wowote. Nenda kamwambie mama yako haya mambo niliyokuambia, mtoto wake mwizi. Na kama ni mwizi atakapokamatwa yani atapata tabu. Atapata tabu.
Yaani wewe mzee ni kama mtu ambaye mpumbavu ambaye hame expire.
Sasa usiniambie maneno ya namna hiyo. Naweza nikakutandika vibao, mama yako akakukuta umevimba.
Yaani wewe uchawi wako 250. Humu ndani kuna shilingi 1000. Jaribu uone.
Kwa haya maneno unaniambia, mimi naweza nikakutandika hapo. Bihodari akija akukute tuta hili hapo.
Sikia nikwambie, kama unapenda samaki basi usiwachukie wavuvi, upo. Na kama unaweza njoo. Kwanza ondoka.
Hivi wewe mtoto, hivi unajua mimi kweli au unataka mama yako akukute umevimba hivi?
Uchawi wako wewe 250, humu ndani kuna shilingi 1000.
We, wewe.
Wewe nini njoo?
Toka. Unatembelea ndani, eh? Ungesubiri, ungesubiri. Panga, panga. Unakuja na panga. Unatoka na panga. Unatoka na panga.
Sikia nikwambie mzee, usitake nikaenda kunywa nywele zangu, umesikia? Na kuvaa nguo za orange. Najiangalie ugali mtamu nyumbani upo. Sasa endelea.
Sikiliza wewe. Nitakukomesha mimi, naitwa Kazimoto Madiba, nitakukomesha wewe, utakuja kuona mwenyewe.
Hapa ndo kwa Biodari, kama unaweza njoo.
Puuzi kabisa wewe, mpuuzi nakwambia.
Unatama sababu Biodari hayupo ametoka. Ungeongea wewe.
Pumbavu.
Kijagwa mwanangu, katika mambo ulionichukiza ni hichi unachonifanyia. Mimi sipendi uhuni. Hivi kwa nini wewe unachota maji ya kunywa kwa kopo la chooni? Eh? Mimi sitaki. Mwambie huyo mtu wako kama hataki kuleta barua hapa, mahusiano yenu nayavunja rasmi.
Mama, sio kama hataki kuleta barua. Mambo mengine hahitaji haraka, na haraka haraka haina baraka mama. Ngoja tusomane tabia, kisha mambo mengine atakaa sawa mamangu.
Ngoja ngoja yaumiza matumbo, na asiyethamini utu wake hajui thamani yake. Wewe ni mwanamke, kwa nini akufuje uishi bila ndoa?
Mama, subira yavuta heri, tumpe muda wa kujiandaa. Hawezi kunifanyia kibaya, ananipenda, nampenda. Kwa hilo usiwe na wasiwasi.
Mimi wasiwasi sina, ila ninachokiona hapa, ndoa hakuna, na hakuna kitu ninachokichukia kama wajukuu wa nje ya ndoa. Mimi nyumbani kwangu ujinga sitaki.
Mama, mbona unanitolea maneno makali kiasi hiki? Saidu, tumepanga mambo mengi sana.
Kwa hiyo hawezi kuwa msaliti. Namuamini.
Kwa wanaume wenu wa dunia hii hawaaminiki, wala usimwamini mwanaume. Leo atakwambia neno hili, kesho anakwambia neno jingine. Kuwa makini mwanangu.
Nimeshakuelewa mamaangu. Nitaufanyia kazi ushauri wako wote ulionipatia. Vipi mama, leo hujapika bumunda?
Nakula na nani? Kama hivi hapa wewe upo ndio ninapata faraja. Na nikipika hilo muda napika kwa kufurahisha wewe mwanangu. Haya, kama haupo nampikia na?
Haya mama, leo nipo. Utapika?
Wewe ukiweza kwenda shamba kuleta ndizi nitakupikia. Hivi nimdekeze nani mwanangu? Mwenyewe ndio wewe.
Mama, kwa jinsi nilivyokuwa na mnao, wala siachi kwenda shamba kufuata ndizi.
Wewe tu na roho yako. Alafu mwanangu, kwa mkwe wangu kumekupenda ulivyonenepa sasa.
Mama, yani uachi maneno yako, uishi kunichambua.
Haya sasa ingia jikoni huko ukapike. Na mimi leo niko huru kupumzika. Ndio faida ya uzazi huo. Usingekuwepo ningemtuma nani?
Ah, baba, leo tutakupikia chakula kitamu mama yangu, ila ngoja kwanza niende shamba nikafate mlenda.
Wewe tena vititarabushi kwa mlenda. Haya basi fanya uwahi, maana wadudu wameshaanza kushambulia.
Haya mama.
Dada cha usiku.
Naambia kaka yako.
Mimi nakubaliaga hapo. Mimi nakubaliaga hapo tu kwenye mazingira ya usafi.
Sasa.
Yaani mapema umemaliza. Vipi lakini?
Shwari.
Sema ukitoka hapa si ndio naenda kuzingatia miongozo?
Aye.
Eh? Vipi sasa?
Shwari tu. Uhakika wewe nikimaliza tu hapa kazi zangu, mapishi yanaendelea.
Mimi hapo nakuelewa hapo. Sema hata ile shemeji atake kuchukua wewe atakuwa hajafeli.
Tawala. Sio, yaani nitaenda huko nitakaa mpaka atakoma mwenyewe.
Kwa sababu mimi sinaelewa hata password za hapa, nikikuta setemu msosi mzuri najua hata hapa dada leo kakaa. Umeelewa? Sasa mimi mwenyewe nataka siku ambayo utapochukuliwa dada yake. Kweli akuchukua mtu kweli ambaye mwenyewe nime respect nafanya hivi. Kweli mamba kafanya hivi kwamba mtu kakuchukua kweli. Usiniletee shalobalo. Yaani hapo na shalobalo hapa na bwana lete mwanaharakati. Unajua? Ambaye atake katanuli hapa na kule.
Wewe unataka mtu anavaa suruali kama mkakanuni, si ndio?
Hata yule yule lakini mwanaharakati tanuli hapa na kule. Kwa sababu yule pale najua akifukua pale gunia zake 20 au 40. Afu unavyokuelewa wewe katika mazingatio ya kula masantojo ujipunje. Lazima uchezeshe mboga dafti, uende kingi uende wapi? Lakini wewe ukiletea shalobalo kaenda kwa zima gari anakuja kuektia.
Yote tisa kaka. Kila mtu anakuhala wewe hapa kijijini. Kila mtu anakuguna wewe. Badilika kwanza. Mara mnazua nani, mara si mmebia nani. Uko bondeni kuna shamba eka mbili la miogo. Wewe na vijana wenzio mmechukuzana mmeenda kung'oa. Shamba la kwako lile.
Point yako nimeelewa. Ndio maana taja na yenyewe nimepita hapa dukani hapa. Ushaelewa? Nikaona mbona kila nakupita self kwangu. Si umeelewa? Kila nakukatiza unaona self kwangu mimi. Nikaifikia vipi? Kumbe washakuletea uchawi eh?
Soko ni cha uchai kakaangu.
Si ndio wanazungumza kwamba leo wakakusimamisha ile kwamba mamba kafanya hivi.
Utapopata wewe sungula, si una majani ya kumlisha. Unamjua sungula wewe? Unamjua mshipa wewe? Unajua busha wewe? Hangaika.
Mimi sister, sikiliza. Mimi point yako nimekuelewa. Lakini mimi ndo mamba. Na kama watu wanataka kusafiria nyota kwa ajili yangu mimi, sijui unaelewa, basi watasafiria sana. Alafu hao watoto wadogo kwangu mimi hawayawezi. Washapima, yani waliopima wapo, uelewa, wakashindwa. Unaelewa, kwa sababu mamba mtu mbaya. Yaani nikikununia, nikifanya ham ham, mbona wenyewe utafurahi kwamba mamba nani?
Eh? Huyo mamba mtoto.
Nakwambia hivyo. Yaani wenyewe utafurahi.
Utafurahi. Lakini mimi siyakupinga, ushauri wako nimeupata, nitauzingatia. Si umeelewa?
Sio usafiri ya nyota, mimi nachokusii kakaangu ubadilike. Mbona vijana wenzio mtaani hapo wazuri, yani watiifu, mpaka sema kweli mama fulani kazaa, lakini kakaangu mamba ubadilike.
Wakawa wakakujaza upepo kwamba bana kakako mamba kinachopotea hapo kwamba kuku au nini mamba eh. Sasa
Sio kuku. Utauziwa mshipa, utahangaika nao peke yako. Mimi sihangaiki wala sifanyi chochote. Uenda mama yako na ndugu zako basi. Mimi nitajiepusha, nitalitoa.
Imeisha.
Sio ameisha.
Hilo limeisha. Kumbe hilo tu limeisha.
Kwa hiyo uje na kuni za kutosha, kwa sababu unakimbia kimbia mwizi mkubwa na ubadilike. Mamba mambo kawa nani? Atakuwa kusungura shauri yake, sio anayo majani ya kulisha usungura wake.
Shikama.
Wako unatoka?
Nimetoka hivi naenda kisimani.
Tangu lini unapita njia hii? Tangu lini unapita njia hii? Kisimani wapi? Na njia hii?
Napitaga.
Unapita mbona mimi sikuoni? Ha! We mtoto wewe, ulikwenda kuweka nini pale?
Nimepita tu njia naelekea kisimani.
Wewe umetumwa na mamako. Kija, wewe umetumwa na mamako. Wewe unatoka nyumbani kwangu umefikia nini pale?
Hapana mama, sijatumwa kitu. Ila mama nikuulize kitu. Kwani wewe na Binondo huwaga mnatumiana vitu gani mpaka leo mimi useme nimetumwa?
Mimi na mamako ni wanted, tusalimiane na hatutokuja kusalimiana tena. Sitaki hata kukuona hata machoni mwangu wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho kupita njia hii. Tena ukamwambia mamako nimekutana na Biodari, kaniambia ile njia usipite. Hii njia usipite hata siku moja. Nakuomba tafadhali. Mimi sitaki ugomvi na nyinyi. Na sitaki kelele hapa kijijini. Mimi ndio hodari wa kijiji hiki. Na wote wananitambua. Leo unatumwa na mamako unakuja kuweka vitu pale. Unakuja kufikia vitu pale. Tangu lini wewe ukaenda kisima ukapita njia hii? Wewe mtoto wewe jiangalie wewe. Sijapenda iwe mwanzo na mwisho wako.
Lakini kama ugomvi wako wewe na Binondo, sisi watoto unatuhusu nini? Sisi hautuhusu kwa kukaa kumaliza madhaifu yenu, lakini sio kukaa kutuchanganyisha katika ugomvi wenu. Sisi ni watoto, sisi tutabaki kwa watoto.
Mamako ni mchawi, ananifuatilia mimi, ananifuatilia nini? Ananijua mimi nilikotoka. Ananijua mimi nilikotoka. Mimi mtoto wa Kitanga bibi eh. Kamwambie mimi mtoto wa Kitanga. Kuna wazee wangu kule wakiniangalia kwenye chungu wananiona kwamba sasa hivi nafanya nini. Asiingie kichwa kichwa ataumia.
Hapana mamangu, mimi sio mchawi. Ingekuwa mchawi angeturoga sisi wanaye kwanza.
Hebu njoo nione hapa umebeba nini kwanza? Hebu njoo nione. Sogea hapa nione umebeba nini? Hujabeba kitu wewe? Hapo hujabeba kitu hapo. Hebu geuka. Hii ndio njia kila siku mko unaopita. Wewe mtoto jiangalie wewe. Kama mama yako akakutuma, rudisha jibu. Mwambie kule hakuwezekani. Kule hakuwezekani. Mamako mjinga mjinga tu kama wewe.
Basi tunaomba unisamehe kwa hilo.
Toka bwana, kusema nini wewe? Setofa labda toka. Shenzi mkubwa wewe. Wengine sio Watanzania, toka Uganda huko anakuja hapa wajitia Watanzania. Sio mweusi kama nini? Hawa natoka wapi hao?
Ah, wetu mambo
Poa.
hapa na wapi?
Naenda nyumbani.
Ah, na huku ndio nyumbani.
Ndio.
Safi. Sasa mimi nimeelewa miondoko yako. Sababu zako nimezielewa nini, ndio maana ile kusimamisha hapa bilangu.
Sijakuelewa, rudia.
Sio hujaelewa vipi? Mimi nimekwambia nimekuelewa. Ukisikia Muni anakwambia amekuelewa, wewe fafanua kwamba wewe umenielewa vipi. Mimi nimekuelewa, nimekupenda.
Yaani unamaanisha kwamba umenipenda?
Yeah.
Hivi we kaka, hebu jiangalie kuanzia chini mpaka juu, unawaza ya kuwa na mimi? Unawaza ya kuwa na mimi? Kijiji chote hichi hujaona mwanamke mpaka uje unisimamishe mimi unitongoze.
Sasa nikwambie kitu dada yetu.
Katika hichi kijiji. Umeelewa? Wewe ndio mtu wa kwanza kuharibu muda wa maongezi wa Mamba.
Babwe, njia ulioingilia naomba uliotokea. Eti serikali
Najua ndio uelewi, lakini serikali yangu mimi haijai kupingwa hata siku hii.
weka kwa, usinitishe ndugu yangu, mimi siogopi. Unanitongoza mimi kwani lazima? Kuna mawili kukubali na kukataa.
Afu kwanza unajua ushukuru Mungu, wewe ndio mtu wa kwanza kuniharibia mimi muda wa maongezi. Yaani kwanza una bahati, mtu wa kwanza kuniharibia muda wangu wa maongezi. Naitwa Mamba. Asa muda huu nakutajia namba zangu za simu ndio utanipigia mimi.
Kaka, kosa langu liko wapi kaka?
Wewe
Lakini kwani mimi nimefanya nini lakini?
naitwa nani? Nakuuliza naitwa nani? Wewe.
Sitaki, niache. Niache, sitaki.
Lala chali, lala chali.
Niache, sitaki. Sitaki. Unaniumiza. Unaniumiza. Sitaki. Unaniumiza. Unaniumiza.
Afu nenda kambeza.
We vipi? Ha? Linda. Ah, usikae chini, njoo kae kwenye mkeka huku bwana. Hebu njoo. Eh?
Mama, mama.
Kitu gani mwanangu?
Mama. Mama.
Hebu niambie basi kitu gani kimekupata mwanangu?
Mama. Mama, nimebakwa mama.
Umebakwa?
Ndio mama.
Na nani? Unamjua aliyekubaka?
Mamba mtoto wa Bi Hodari mama.
Bi Hodari?
Ndio ndo alonibaka mama.
He! Mungu wangu. Hivi familia inanitaka nini mimi? Eh? Kila pembe mimi kijiji nimekaa sina amani. Nyumba wamenichomea moto, mara wamenifanyia hivi na hili leo tena. Hata sikubaliani nalo. Kwa kweli sikubaliani nalo hata chembe sikubali.
Nimetoka mjini na matatizo. Nakuja tena huku matatizo yananikuta. Mama, kwa nini ni mimi tu mama? Kwa nini mimi? Ah, mimi nimechoka mwenzenu.
Pumzika mwanangu, kachukue maji uoge upumzike. Hili nitalishughulikia mimi. Hawanijui vizuri hawa. Ha! Hapo umeuchokoza moto nakwambia.
Mama.
Hivi hawanijui vizuri eh?
Mama, nakuomba hili jambo usilifumbie macho. Naomba ulihangaikie ipasavyo haraka sana mama.
Nalifumbia moto naanzaje?
Mimi nimechoka, kwa nini anatufanyia hivyo? Nimemkosea nini mimi huyo mamba?
Kwa mimi mamako hili limekwisha.
Eh? Ah.
Wewe Sabieli limekwisha. Limefika mahala pake. Sasa wameshauwasha moto sasa. He! Ubaradhuli gani huo unanifanyia? Unanitaka nini mimi hapa? Kila pande ya hiki kijiji mimi wananisakama sakama, basi sina hata amani. Basi kwa kupitia hili jambo lako zoezi lao limekwisha. Halijui vizuri mimi. Wale. He, pole sana mwanangu.
Sawa. Unajua mwenzako nimechoka kuishi hapa nyumbani.
Kwa nini?
Nimepachoka kusema tu kweli.
Umechoka kulima? Umechoka kufanya nini?
Hamna, yaani natamani na mimi niwe na kwangu. Yaani ndio hivyo tu.
Hiyo riziki ushaipata?
Ah, ukiona hivyo mambo yashakuwa hivi. Ndio maana nasema hivi.
Haya, maana hiyo bahati sio mtu hivi hivi tu.
Hivi wewe bado tu hujachoka kukaa pale kwenu?
Natamani ila bado sijapata ni mwelekeo sababu ninaingilia hapa natokea hapa mpaka nitoke nyumbani.
Au ushazoea kupigwa mikofi na kakaako mamba? Maana unaweza kusema hata bado, hata bado mtu ushazoea kupigwa mikofi.
Amna.
Haya, niambie bi mkubwa wako kasharudi?
Bado hajarudi kwa kweli.
Haya, huku umetokea wapi sasa hivi?
Mtoka zangu misele huko nikasema nipitie kwa rafiki yangu kumsalimia.
Haya, mimi nipo nimejaa tele, sina shida.
Naona mdimu umeshaini umenawili hatari.
Tumeagana ushoga, sio kwenye ndimu. Upo?
Takuja na kidoo shoga yangu kuzichuma nizitie koo.
Sio kidoo, ubebe mdimu mzima uende nao kwenu.
Nitaung'oa na kwambia na mizizi yake.
Nikakutafutie jembe au sururu.
Yaani hivi hivi.
We, ukutane na Binondo. Hey.
Inondo kwako shoga yangu.
Na Binondo alivyokuwa bouncer hivyo. Utakomaa.
Kama bouncer mimi sandeo.
We mtoto mwenye sura kama ya tumbili, hebu inuka haraka sana hapo. Nakwambia nyanyuka juu we. Nakwambia nyanyuka upesi sana. Kimekuleta kitu gani hapa?
Mama.
Niache. Haya, niambie kimekuleta kitu gani hapa? Pana kuhusu nini hapa? Kichani au kiumeni?
Mama.
Niache.
Sikia nikwambie, laiti ungetoa angalizo kwa baba kwako nisikanyage mimi nisingekuja.
Toka!
Yaani wewe una bahati sababu ni mama yako. Wewe unanijua unisikia?
Unaniuliza mimi maswali wewe?
Yaani ninakuheshimu sababu ni rafiki yangu.
Heshima yako nakwambia niondokee nyumbani kwangu, sitaki kukuona hata tembe.
Ungenijua kabisa. Yaani ungenijua kabisa usiku cha night. Jiangalie mama, jishikilie. Pumbavu mwenyewe.
Mpumbavu wewe. Sura kama kipato. Kwenda zako kule.
Wewe mwenyewe umejiona.
No.
Sura kama mtu anataka kutembea.
Ovyo.
Lakini mama, kwani cha usiku kafanyaje?
We, nilishakwambia watu wa ajabu ajabu nyumbani kwangu siwataki Kijagwa.
Sasa mama, mimi kila siku nakaa peke yangu.
Kwambia ongea na midimu, ongea na biwa. Lakini sio kwa familia ile. Sitaki. Mbona unielewi?
Kwa mimi mama nimekuwa msukule kule.
Wewe utakuwa msukule kweli. Kijagwa mwanangu. Mimi sikukatazi kuwa na marafiki. Unanielewa? Fanya marafiki, urafiki na marafiki zako wote. Lakini sio yule mtoto. Hivi unamjua vizuri yule mtoto pale? Mimi nimejikaza kaza tu pale, lakini yule mtoto sio, simpendi asilani abadani. Eh? Hivi kwanza niambie urafiki wenu wenyewe ukoje?
Mama yule mimi tu rafiki yangu, tunashauriana vitu vingi tu, lakini sio hatuna urafiki mbaya.
Sasa nikwambie kitu, yule achana naye mwanangu, atakupotezea malengo yako yote. Kwani wewe una malengo kwanza hapo ulipo?
Naye
Sasa kama una malengo yako kwa yule, yote yanakwisha. Hiyo moja nikwambie. Nataka nikwambie hivi, mwanzo wa maisha yangu mimi walishawahi kunichomea kijumba changu moto hivi hivi bila makosa. Eh? Sasa kama waliweza kunichomea mimi nyumba moto, wewe utakuacha salama?
mama, kama moto alichoma wazazi wake, sio yeye.
Ha, we mtoto huyajui eh? Wasamaki ni wasamaki tu na mwana wanyoka ni wanyoka. We mbona hunielewi? Eh? He.
Mama, hamna kitu kama hicho. Yule ni rafiki yangu tu, ni mzuri, anakaa ananishauri mambo mengi tu.
Na wewe mwanangu una tabia moja wewe. Kila ninapokusomesha wewe huwa huelewi. Una kichwa chako kigumu kweli kweli. Hichi ninachokwambia ndio sasa safari ukishikilie kichwani mwako. Upo? Sasa ukiacha mwenzangu yatakukuta yale yale.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Ehe. Umenielewa? Kesho tena nakuta mmekaa pale kwenye mkeka mnaongea.
Hapana, hatokuja tena hapa.
Sio kuja hapa kokote, sitaki kuja kukuta mawasiliano nayo, mna mawasiliano na yule mtoto wa kike. Sitaki, yani familia ile yote, sio yeye, sio nani, sitaki tu. Ukiona watu mamako anakukataza kitu ujue kashaliona jambo. Na mtu mkubwa akisema neno huwa halianguki chini. Upo hapo eh?
Mama, nimekwambia nimeshakuelewa. Kwani unachokisema mamangu chochote mimi nakusikiliza. Wewe ndo mama yangu. Sina mama mwingine zaidi yako.
Ujue mimi mpaka nakukazania namna hii mwanangu, nimeshaona wewe mambo yako. Mara nyingi nikikwambia jambo hapa moja, kesho nakuta umerudia pale pale. Nikikuhadithia hivi mwanangu, wewe unakuwa huelewi. Sana shida, ndio maana hapa nakazana kusema kile, narudia neno moja narudia mara kumi kumi, kwa sababu nakujua wewe moyo wako mgumu na akili zako nzito. Eh? Hivi kama umekaa hapa tumboni kwangu miezi 9, nikose kujua tabia yako mwanangu? Eh?
Mamba. We mamba we.
Mamba mtu hatari. Oya. We Mamba we. Mzee baba Mamba.
Ofisa.
Ah, baba unakula mpaka muda huu.
Ah.
Ah, mwanangu wewe jeshi gani sasa mwanangu mpaka muda huu.
Vipi Saidu?
Tulipanga nini mwanangu mpaka dakika mpaka nakupata mimi. Oh, hebu kusubiria yeye kinyama mpaka sema kama mwanangu kupitia huku nyumbani. Vipi tena? Nikajua utataka utanipitia. Mpaka nakupata mimi mwanangu.
Amna mwanangu. Amna mwanangu Saidu. Unajua time moja asubuhi mwili ndo naye kuamka, lakini akili ndio sasa time inakuwa inachelewa.
Afu bonde afu. Kule mzee nani yule?
Chini kule, chaka chini kule.
Aya, umo umo.
Sasa sikiliza. Hapo mwenyewe umekuja na plani hapo. Mimi mwenyewe si unajua mzee kujiongeza mambo mtu mbaya. Hapo je kwa mama yake Kuchi. Si unanielewa? Kwanza mimi kwanza yote tisa leo na hasira kwanza pale ubandani. Leo lazima nitoke na mama Musa.
Ah?
Natural ninavyokuambia.
Sasa ndio betugule yetu mwanangu, eh?
Sasa kama ile siku ile mzembe tena anafanya anamtingisha pale, unajua pako kaniambia mwanangu mamba mbona umekaa kinyonge, sema ile
Afu mimi nimejiuliza sana. Nikasema mama wewe unavyomjua mimi mzee ha. Ha. Ha.
asabala leo nawapelekea mfumo. Pale ile keep change anataka ile keep change cash cash. Afu anakunya vifurushi leo nanuna. Botoli, mwendo wa botoli.
Wenzetu mwanangu.
Unaweza ukajiachia sana kumbe ujue nani yako iko wapi.
Ah.
Kaka Mamba. Yaani sikupendi wewe, nywele kama blasha ya pilipili. Jiangalie mweusi kama usiku, na wewe ndo kakaangu na mwalimu.
Kwani sister huyu kafanya nini? Eh?
Anajua mwenyewe na maongezi yenu yote nimeyasikia.
Sema nini sister, sikiliza.
Sasa rudi nyumbani kwanza.
Wewe mwanangu mimi nikakujua jeshi mwanangu unazingatia mwanangu.
Hamna Saidu haipingi, unajua sister, sema nini sister, sikiliza. Sasa tunaenda gengeni. Kwa sababu wenyewe nimeona fungu la samaki hapa afu nazi hamna.
Unazaizi ulete hapa nyumbani nikuone.
Hiyo umeamua wewe, lakini mimi nakwambia naenda gengeni.
Hey.
Wenzetu bwana.
Nendeni ila mtajua jeuri na njaa ilianza nini. Asikia hata kidogo ndugu yangu mimi sio ana nini huyu na yule utamtambua.
Jamaa yako jana mwanangu sikaanza kuleta mapepe. Yule mchiza anamtingisha kiberiti.
Ah.
Samia kunitingisha kiberiti.
Ah.
Sasa muelekeze.
Oh, wasikilize kama mambo mwanangu. Ah, mwanangu mimi kuna kitu kinanisumbua kinyama mwanangu. Mwanangu mimi njia best speech mwanangu.
Sasa upite kwa ajili ya nini sasa?
Ule mdada si unamjua hapa mwanangu.
Mama Rajabu pale mbele.
Ai. Ananidai vibaya mwanangu, akiniona tu mwanangu pale shati na kwa sina leo.
Tatizo lako mwanangu Saidi, unajua jeshi langu. Yaani una feli sehemu hii. Yaani una imani kama Yesu Kristo. Wewe ni mimi siku tumekunywa sanitizer hapa nimemchekecha yule dada. Au ukuona? Sasa unamwandafia marajabu ya nini askari wangu? Wewe mwenyewe serikali yetu unajua ipingwe.
Ila nini mwanangu? Hapa kule bondeni si unajua mwanangu kule mida mwanangu.
Nakubali.
Yule mzee kaja kunifuata mwanzo. Oh, tunafanyaje sasa?
Nitakupinga tena.
Eh.
Unanifanya hapa kijijini na tamba.
Ah.
Hiyo bandani kwenye sherehe.
Nakubali. Ila sasa hivi mwanangu unaona mwanangu sasa hivi ni happy nini mingi sasa hivi. Wewe mwenyewe unioni. Eh.
Mimi sinaona tu sasa hivi.
Ah, wewe hujui.
Alafu wenyewe hapo nashangaa leo umekuja na ujio gani kwanza? Leo tunaenda supermarket nini market?
Ah, mna mwanangu nataka kujuza kitu kimoja kizuri ambacho kilikuwa kinaniumiza mpaka nilikuwa nakonda ule mbicho uko po hivi tu, nilikuwa nikitembea mbele na mawazo kibao.
Nielekeze.
Yule mtoto Mwasu ulikuwa naishi naye, Mwasu Elevation yule.
Nani tena?
Omboi pale hujakujaga siku moja ukamkuta shemeji yako kimodo kicheupe.
Yule mwanangu yule namjua. Ushanielewa? Kwa sababu nyewe hapa askari wetu tukiwachanaga ukweli, nyewe mnakuwa mnanuna. Si unaelewa? Ndio maana sasa time moja tukishaona matukio tunakuwa tuna flash. Kwa sababu yule mchumba mimi namuelewa yule pale. Yule pale mwanangu kutoka Buza kuja hapa kijijini wewe ndio kakukamata. Afu mimi nikashangaa. Huyu kweli mwanangu jeshi yangu Saidu mchumba kamkubalia nini? Si unanielewa askari wangu? Yule mimi namuelewa fika fika. Yaani yule pale, yaani chura msamba. Afu sisi kwetu tunaitaga utumbo ndizi. Sasa mimi nakuelesha walioshiriki pale. Afisa Kuchi mwenyewe, Baba Alvesi. Si unaelewa? Washapiga fiesta sana. Ile goma la masela ofisa yangu. Si unanielewa? Sasa mimi nashangaa siku moja siku mimi nikakunja tu ile nikakunja nikaflash. Sikutaka ile
Yule si unajua hadi Kigoma kuzuka tu mwanangu kaingia nikakamata nikasema ngoja niishi naye angalau upepo.
pekee wewe.
Eh, mwanangu akaanza kuniendesha mwanangu. Umeme wa kulima na wapi na wapi. Saa 12 umetoka shamba.
Kwa mjembe mzee ndo biboteni. Mimi sometimes mapigo yale mimi sifikiri sifagilii wala nini. Mimi naoga na mchekecha. Na wangu mambo iko wapi? Tunakula tukufanya mambo yetu. Mdadi mdala kutulie mambo unyambisi wetu le na ukosa kwa ajili ya demu naambia.
Asa wachumba kama wale pale, mimi siku nyingine nakuelekeza. Ukiwapata sasa, wewe usiwape vyeo mapema wala usiwape ile misingi ya kuwaonesha kwamba hapa ndo naekaga hela, hapa kibango kibubu na kikaga hapa, hamna. Wewe usiwaoneshe vile kwa sababu wale muendeshe miongozo yake ya kiunyambalisi.
Ila nikwambie kitu. Sasa hivi mwanangu na kiumbe ule tulimkuta kwa mama nani kwa mama Moza hapa siku ile. Kwenye ubanda ule bonge ule. Aliko nyumbani lile ba.
Stone ile, eh?
Aya! Yuko mboi sasa hivi. Yaani ule mlango akipita hivi mbele apite. Yaani anapita nikimsema nimpitishe dirishani.
Mimi nakubali.
Yaani ai mimi sikuni.
Saidia tena. Au kona nambari 7 hiyo, kikata kona namba 7. Nakubali. Eh?
Yule mtu sasa hivi yuko mboi. Yule kishapiga chini kitambo ule mwasu sijui. Kapia piga chini. Kashauri kwao si wapi mimi hata sijui sijamuona unajua sasa hivi. Kila kipita oh shemeji naambia ma madada marafiki zake wale unajua. Oh si rafiki si nani si Saido mwacha shemeji. Naambia wewe nini mwanangu mtoto jale kwa po. Ukimpeleka mlima Kitonga afa limi hili. Nikaona maajabu ana.
Oya, mimi sikiliza. Hapa haina kupinga. Tunapita pale pale kwa mama huyo Rajabu. Ataposema ngongo longogo. Hapo barua si unayo au pene una hapo? Tunamuonesha pene maandishi hapo hivi. Au?
Mia fursa na baadaye kufanyike nini?
Tumejipanga vyema, nadhani tarehe 18 tutakuwa katika kikao cha tathmini, tutakuja na mrejesho mkubwa kutoka
Kaka Mamba huyo.
Utakuja na mrejesho mkubwa kikao cha tarehe 18 Jumatatu
Naona mdogo mdogo.
cha maandalizi ya
Wewe unaelewa.
cha
Wewe unaelewa mipango yao. Nakwambia ndagengeni mara moja, ile anipinga.
Zake huko nataka nikaisua damu hapa nilipo.
Naona nakula music.
Naburudika taifa habari mara nini.
Naona leo hadi umebadilisha pose story hapo. Nakubali, hebu miongozo.
Nazi kavu, nazi kavu ndo minazi mibichi. Midafu hiyo.
Hilo umeongea wewe. Hilo umeongea wewe? Hilo umeongea tuseme kama ili genge kama ungekuwa unatoa risiti usingeshangaa. Lakini kwa sababu umekuta ile genge nazi imekuja zina maga. Si umeelewa? Kwa sababu muuzaji alikuwa amezidiwa.
Na unataka mimi nakubali.
Unaelewa? Sema lipozi ile ambayo wewe umelipenda hapa sio zuri sana ile. Na kwa
Mimi ndo nimefurahi kakangu kukaa hapa.
ehe. Mwenzako hapo kuna siku mimi nimelala kama hivi mchana. Mzigo umedondoka. Umedondoka nyoka kijani. Ti.
Mchulo huo.
Afu kwa bahati nzuri sasa. Hamna mtata aliyeniona. Kwanza nikaangalia, hamna. Kwa sababu angeniona raia na ile mbio ilivyokupuka hapa mpaka pale. Watu wangesema
Huyo nyoka kwa sababu mjamzito.
yule pale yule kwa kumuona tu kwa utoaji wake juu hadi chini. Yule kwa kana alikuwa na wivu. Yule alikuwa na wivu, kana alimkuta mwenzake naye ka overtake.
Sasa
Sasa kwa nini mimi bwana yote tisa mimi sibi nishike? Mimi tu ni mpole nishike chini.
kaka, kuna jambo hapo. Nimekuja hapa nikusubiri nikuulizie. Humo ndani mimi napaogopa. Iko chumba nakiogopa. Kuna mambo ajabu ajabu siku mimi silali, nakesha.
Ndani?
Hata kile chumba ambacho mama alisema tusifungue fungue.
Sasa nikwambie sister. Tena bora sasa. Ulivyoona wewe. Si umeelewa? Kwa sababu mume zako juzi kati mapicha picha niliona humo ndani. Sema tu ni cool down nilibush. Nikasema hapa sister yangu mimi namjua. Nikimpa hapa atakuwa na pressure. Ndio maana mimi wate moja unaponikutaga setemu Narudi usiku mnene, usiku wa anga. Usione kama napenda kwa sasa nishaona. Siku alikuwa analia kama paka sipaka anavyokuambia humo ndani. Mara mtoto mtu kama anapiga hodi, kama mtoto kama dirisha langu linavyokuambia kama mtoto nasikia. Akasema leo amekuja kuniteka nini?
Sasa kuna kwani kunaambia mzee, mimi naogopa ugali siingi na silali. Nenda kulala kwa mjumbe.
Kwa nani?
Mjumbe.
Mjomba wa kike wa kiume?
Yule mwanamume alikuwa na mkewe juzi hapa.
Mjomba wa kike wa kiume?
Yule mwanamume alikuwa na mkewe juzi hapa.
Usiniletee balaa sasa.
Hey.
Yaani ukitaka kunielewa mimi mamba na roho gani?
Mm.
Na roho gani? Uniambie stori za kwa mjumbe. Si umenielewa? Kwanza mjumbe mwenyewe yule pale, serikali yake ndogo. Japokuwa utaenda kukimbilia pale, lakini serikali yake ndogo. Mimi yule hapo niandikia hata anapo niandikia mimi RB. Mimi kwangu mimi RB.
Mm.
Yaani sasa kama barua ya mapenzi. Mtu akaniambia bwana mamba nakupenda. RB kwangu mimi. Alafu kwanza mjumbe serikali yake ndogo.
Serikali
Serikali yangu mimi. Mimi mamba. Hapo festion mtu mmoja hapo kuitwa Sedu. Alafu nambariki jina yake mnyama.
akimbia mgambo useme na nini?
Yule ananifanya mimi natamba kwa mama Muza.
Mm.
Kila wakati mamba.
Eh.
Mamba bila zikauki kwangu mimi mafuta shangaa naumia. Yule jeshi langu nalikubali sana. Afu ananiambia mtu mbaya yule ndio maana sasa hadi unaona vitu nakuletea matambara nini ile.
Mm.
Wewe si unaona sasa unafurahia mbona network haigome? Wewe ushazoea visozo hadi mpaka wiki hivi unatafuta network.
Eh. Nakubali kakaangu.
Ile jeshi langu.
Eh. Nakupotosha yule.
Yule nipotoshi yule ananiongoza sasa hii kwa sababu mwanaharakati sio yule mnyonge.
Hmm. Bwana mimi kwa chumba nakiogopa bwana, kiangalia kinaangalia huku dirisha yake.
Sema usijali hilo si nitaisha. Umesikia dada yake kwa sababu umenielekeza. Afu mwenyewe kweli umethibitisha. Mimi nilithibitisha kama hiyo. Kama ila ulizana alafu
Ah, tunaingia wote Tanzania, siingi peke yangu mwenyewe.
baridi. Kama hapo tumekomaa kweli.
Unampa nani nazi?
Eh? Sasa basi mimi nenda kuuza.
Ubu.
Ukikiona chombo kama hichi unatakiwa uje unatambaa.
Mimi nije natambaa kwako.
Ndio.
Kwako Binondo. Labda sio mimi Biodari. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Nitambae kwako wewe? Wewe nani? Visa nilivyokufanyia mbona umekaa kimya? Binondo hujaacha wewe, si kwa mimi labda kwa wapuzi wengine.
Bwana, huna uhodari wowote. Uhodari wako wewe umetafuta njia kupata hicho cheo cha wenyekiti, umekwenda kujitafuta njia kumzaa huyo mwanao unayemwita mamba sijui kenge, lakini nakwambia ujiangalie na hiyo familia yako. Hapo umefika sipo ndugu yangu. Nakusikiliza.
Usinikwaze, usinikwaze hata kidogo, sipendi kukwazwa katika kijiji. Mimi maisha yangu ndivyo alivyo. Ukisikia Biodari, Biodari kweli. Mwanangu mamba kafanya na kakufanyia na kafanyia mwana wetu kwa hatua gani? Na sisi tupo tunatamba katika kijiji hiki.
Sasa naomba unielewe kitu kimoja, bihodari. Uhodari wako umefanya huko na huko, umeupata wenyekiti. Kwa mambo yote hapa kijijini umeyafanya hayo, lakini kwa hilo mwanao alilofanya kwa mwanangu Linda, oh kipenzi changu Linda, umekosea, umepotea, umeingia choo cha kiume, utakojoa umesimama wima. Kenge mwenye mabaka nikwambie.
Nisikilize na tazidi kuchokoza kwa sababu wewe umelala na mwanao pia mmelala. Shtukeni nyinyi. Wewe mwanao anabaki anacheka cheka tu mtaani hapa. Wewe vipi ujitambue wewe mama?
Kwa hiyo kama ulimtuma wa uchawi uje upate mwenyekiti upate na udiwani, sasa kwa mwanangu mimi ndio nakwambia umekwama.
Jitambue kwanza. Mimi sijakwama na kitendo tutakachokifanya hapa kijijini watu wote watafurahi. Wewe chizi na chizi yote ndivyo alivyo.
Eti mwenyekiti ana mtoto anaitwa Mamba, anatamba katika hichi kijiji, huna lolote wala huna chochote.
Naam. Sana.
Hii ndio Binondo na familia yake.
Binondo umefanya nini wewe? Mimi nakuuliza umefanya nini sasa? Ukiongea wewe ongea unavyotaka, lakini nakwambia hivi, mimi ndio Biodari na nitafanya vile ninavyotaka kwako wewe.
Hebu jaribu tuone.
Labda nijaribu nione, nijaribu uone wewe.
Jaribu kwa vyovyote vile uone.
Wewe usijiamini wewe mama. Unajitawia mwenyewe wewe, mimi uniwezi kwa kila njia. Nakwambia kabisa. Wewe jua la kufanya jingine sio hilo.
Una muda mfupi tu katika maisha yako.
Siku mwanangu. Hayo macho tangu jana yalikuwa yamelulumka, yamelulumka mpaka hilo moja ndio nataka kuziba. Una matatizo gani mwanangu? Nini? Ndio macho mekundu namna hiyo, umechungulia huku. Kila siku nakwambia nini kuhusu kuchungulia humo ndani? Nimekwambia usifungue mlango wala usirogwe kuchungulia. Leo unachukua mamlaka unachungulia, we nani mpaka unachungulia?
Niko na nkanga tu nabishana ndani.
Wanabishana watu. Sasa wakibishana watu wewe nakuhusu nini? Watu ni wa kwangu mimi. Unachokuwa na wasiwasi wa kitu gani mpaka unachungulia humo ndani?
Kilanga kuma.
Aha, basi kiranga chako kimekomoka na ndio hayo macho. Mwisho wake atakuja kupasuka. Nishakwambia, lakini siku zote mimi nikikwambia kitu lazima yani lazima utekeleze. Mama akasema hivi, mama akasema hivi, hutaki, unaamua mambo yako mwenyewe. Na ndio maana macho kama hayo utakuwa kipofu. Wao nafikiri wale wakuwa kule mjini wanataka wawe hivi. Haya, jicho ndio hivyo hapa. Na hili pia linaanza. Si nimekwambia hiki chumba msichungulie wala msiingie.
Mama za roho
Dharura nini? Unatafuta nini? Kuna nini huko mpaka utafute wewe?
malumbano niko nasikia.
Eh?
Daki. Mbona leo hapo na bi mkubwa?
Niambie.
Hapa leo kikao cha hapa kasi ya mimi hapa.
Hamna kaka Mamba.
Kweli?
Kweli.
Kikao cha hapo na bi mkubwa.
Si kwa maovu yako ndio maana unakuwa na wasiwasi. Useme wewe una nini? Ndio umepitia bondeni kwa umepachua pachua ndizi nyingine umeziacha nyingine ndio umekuja nazo.
Hamna, nimekuwepo na jeshi langu.
Jeshi lako.
Saidu tumepunguziana.
Kwa hiyo mkungu wote umempa Saidu.
Sasa tumepunguziana kwa sababu mwenyewe alikuwa na ugeni kama mimi.
Yaani njaa ndio ugeni. Halafu ndizi zote umempa Saidu, wewe umekuja tu na hizo ili iweje?
Sasa mimi mkubwa siwezi nikampinga yule pale jeshi langu, waziri mkuu wangu yule katika serikali yangu mimi.
Kila kitu Saidu, kila kitu Saidu.
Sasa waziri wangu mkuu.
Yaani sawa. Na wewe uondoke mjini wewe. Kafanye kazi.
Mjini siendi.
Kwa nini unakataa kwenda mjini?
Serikali yangu watoto wadogo wataitawala.
Alafu wewe una akili nzuri wewe.
Mjini siendi. Nimwache waziri mkuu hapa. Saidu, jeshi moja.
Sasa umbebe waziri mkuu mwende wote. Wewe ndio waziri mkuu, umbebe mwende wote.
Mama usaidi usimpendi. Yaani kila napomuona ni anuka kijua jua tu.
Na kiona kinakuja pu, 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 kama kikuku.
Kikungu.
Sasa yule mtu aina gani sasa? Rafiki kweli yule?
Sasa Saidu na yule mtoto wa mama Shakira Saidi Muna wanaendana kweli?
Hamna lolote. Tabia kunipeleleza mimi na hii nyumba mmeikuta nyinyi. Kabla hata hamjazaliwa mimi nilikuwa nayo. Hiki chumba nilikuwa nacho. Umenielewa? Nataka muondoke humu ndani kwangu. Sitaki, mmeshakuwa wakubwa. Wewe na ndugu yako muondoke. Siwataki.
Lakini mama, humu ndani basi tumechoka bwana kiuza humu ndani.
Kwa hiyo
Sina tufanye mpango na nini tukaamika hapo mlangoni turekebishe humu ndani.
wewe urekebishe nini? Urekebishe nini? Hii nyumba yako inakuhusu? Inakuhusu? Nije nione hata siku moja. Tena utulie. Nishakwambia sitaki, lakini wewe hunielewi.
Tushirikiane bwana.
Mshirikiane, nitakuja kuwakata vipande vipande.
Kwa aha. Ni hapo bado kidogo kuandika onyo kwa hatari kwa afya yako. Hapo. Na hapo mimi lazima nitie petroli.
Sasa jaribu kama mwanamume kweli. Nataka nikuone kama kweli wewe ni mwanamume kweli mamba. Mamba sasa hivi ushakuwa. Tia moto hii nyumba uone.
Yaani kaka, jambo la umuhimu hapa kwa sisi kichuma sisi tumekuchoka mama. Fungua mlango, mimi nitakaa hapo mimi mlangoni tutoe vitu vya humo ndani.
Mimi sifungui mlango na wewe hukai mlangoni, na kama nawe endelea kuchungulia na mateso utayapata. Usinimchanganye. Hiki chumba kabla hamjazaliwa mimi ninacho hiki. Ukibebi mgongoni wala kichwani kinakuhusu nini? Kinakuhusu nini?
Siku mimi silali bwana mama.
Sasa nakwambia hivi, wenzio wanalala. Kwa umbea wako na upumbavu wako, sasa endelea kujaji kichwani kwako kwamba hiki chumba hakitufai, kichumba tutoe vitu sijui nini, na nikuone hata siku moja, hata kama nikienda shambani au kwenye kuni bombani huko kisimani huko, nikuone siku moja ujifungie hiki kitu. Hiki chumba nikuone unakifungua, utanibeba, utanitafutia mbele kwa kunibebea. Mshenzi mkubwa wewe.
Sawa macho mama nitafanya.
Macho yamefanyaje? Endelea kuchungulia.
Mimi natia petroli.
Nini? Unasemaje wewe? Unasemaje wewe?
Mama msamehe.
Nitakuzingua najua wewe. Alafu wewe
Upo utawala wako na mimi utakuta utawala wangu.
Yaani mchiti moja tu tunakiwasha huko.
Umu petroli.
Kuna kichiguu hiki. Sungura aruki.
Nimwambia waziri mkuu pale nyumbani mangamngamu na asia mangamngamu.
Mimi pale sheli ipo karibu. Anabetua pale, afu tunafanya kama tumekosea. Kwani si kama nani tulipoenda kwenye nani taifa habari Morogoro.
Mamba. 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 We mamba we. Hebu njoo, alafu niletee na maji. Niletee na maji ya kunywa.
Naona utulia.
Oh, asante. Ngoja sasa nanuka udongo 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 kama vyura anachezea eh.
Alafu najua yenyewe si najua kali.
Haki ya Mungu.
Yenyewe kali ile.
Hivi wewe hizi nywele vipi? Eh? Mimi si nimekwambia utoe hizi nywele. Mara mshanga kama hivi mwanangu, hivi kweli kweli mtoto wa biodari kweli anaweza anathubutu kweli kukaa hivi?
Kwa mkubwa sisi staili tu bi mkubwa, eh?
Hapana. Unajua mimi naheshimika hapa kijijini. Biodari. Mwana anaweza kukaa hivi? Eh? Mara umeparura huku, mara huku juu, mara nyingine zinaning'inia. Kweli mtoto wa biodari? Mwenyekiti wa kijiji unakaa rafu namna hiyo kama chizi?
Mimi nimekuelewa. Sema ni bi mkubwa. Mimi na swala moja ambalo linanikera sana afu linaniumiza mpaka leo.
Nini?
Mimi sister yangu unajua hapa kaondoka mwendo wa Ngwea. Usimeelewa? Yaani bwana hata ningejua ameenda wapi sister. Yaani ningekuwa naelewa yani kwamba basi sister kaenda kwa shemeji. Kidogo hata nikienda kwa shemeji mwenyewe lele natamba bana sister kaja kwa shemeji. Lakini sijui alikoelekea. Umeelewa? Mimi nilikuwa nishazoea hapa bana, kaka ananiuliza kaka Mamba, vipi una kisoswado? Naambia usiwaze sababu nikitoka nikirudi nakuletea bonge tambara utambe. Leo simuoni.
Mama, unajua mimi unaniumiza. Unanitonesha kidonda, unajua nilishasahau. Unanitonesha kidonda kwa sababu gani? Eh? Hayo mambo yashaisha, kila kitu ni kimya kimya. Unafufua mengine sio kuwepo. Hayo mengine yanakuhusu wewe. Hebu naomba unyamaze kimya. Mimi mwenyewe pia naumia. Alafu hapa nimekuita na maana unajua. Na maana kubwa. Mamba, mimi naondoka. Naondoka hapa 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 eneo hili naondoka, nyumba hii naondoka muda wa siku hizi 3. Kule ndani kuna dawa. Nataka uichome kwa siku hizi 3.
Dawa?
Pale barazani. Dawa nitakuachia, unachukua moto unaichoma pale barazani kwa muda siku hizi 3. Mimi mwenyewe naondoka kwa muda siku 3.
Sasa mimi nimekuelewa bi mkubwa. Sema hapo kama unaona unanichanganya vipengele vyako na kwa vigumu, afu ile unanichanganya mafaili, lakini mimi nitalifanya hilo swala.
Najua huwezi kunipinga na kuomba tafadhali zingatia. Endapo utadharau, nikirudi huko nitajua kwamba umechoma au hujachoma. Endapo hujachoma utanitafutia mbeleko ya kunibebea.
Hiyo ishapita.
Ishapita eh?
Haina kesi. Sema hapa mimi nataka nimwone Abdalla kwa sababu jana nyenyewe nishamchomesha sana ile, afu watoto wadogo wanaweza kuona kama ile mambo nimemkunisha. Kwa hiyo mimi natoka hapo ile mishale.
Mamba, mamba, mamba.
Sema ukikitoa,
Nakwambia.
sema nini? Ukikitoa kitu basi ukizungusha usikune basi kwenye mjazo.
Ndio nami nakwambia hiyo.
Basi imeisha hiyo.
Wewe fanya mjazo mjazo, lakini nataka dawa ichomwe.
Hiyo imeisha bi mkubwa, mimi si unanielewa, mimi nitakupingaje?
Hey.
Oi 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 oi. Oh, Saidu, Saidu, Saidu.
Oya baba.
Ah, sio kweli baba, sio kweli. Likwidi baba, likwidi. Jua leo ishachomoza, eh? Wewe hadi sasa mwanangu nasikilizia. Wewe unakuna askari wangu.
Ambie ndugu yangu.
Acha kudevela devela habari yangu. Amsha popo tukapige kazi. Wewe unaelewa. Asubuhi ndo biashara, wewe mwenyewe unaelewa ni. Asubuhi ndo nini? Biashara. Jioni maisha. Maisha. Sasa ipo kasema mwanangu bado unakuna. Vipi?
Jana sijalala kabisa. Kwa yani kero za shemeji yako hapa nyumbani. Yaani mwanamke ana mbwembwe kama jipu lako hapo, naambia ndugu yangu. Akiukinywa mkono inauma, ukishusha mkono inauma.
Si mwanangu wewe naye kweli Saidu kweli rafiki yangu jeshi langu, mguu wa kutoka. Yaani kweli wewe mwanangu mpaka leo unawaza mapenzi? Eh? Wewe mpaka leo unafikiria masuala ya wanawake? Wewe bali yangu unaniangusha. Sikia, wewe sasa hivi Saidu unatakiwa wewe hapo cha kuwaza wewe hapo hela. Cha kuwaza hapo wewe ni pesa. Si umeelewa? Hapa sisi tunataka tupambane. Hapa yenyewe leo watu tunaona kuchukulia poa hapa kijijini. Umeelewa? Hapa wanakuona wewe kinyonge, lakini mwanangu wewe utapokuwa na hela hata wewe Masepetu mwenyewe hapa anashuka hapa hapa.
Kinyonge mwanangu.
Hapa watu wenyewe watashangaa.
Tunaanzia wapi ndugu yangu? Maana toka jana kinywa changu kimenisaidi, hata ladha ya chakula sijapata. Yaani chingili naisikia tu kwa hamu.
Aso unataka chama hapo mwanangu unalala hadi sasa hivi. Yote tisa kwa sababu si mwanangu wa faida. Si ndio?
Amini mwanangu.
Hapa tunatoka. Hapo wenyewe kwa mzee nani? Kwa mzee Nyasi. Hapo wenyewe kuna bonge la dili.
Ah. Ah.
Wewe hapo kwenye viunga vyake mwanangu kuna mshefa ameingia. Mshefa anataji mzigo mwanangu zaidi ya 400.
Ah.
Yaani zaidi.
Nakubali. Zaidi ya 400.
Hapo hela yake sasa. Sio paka ukamsumbua wakala. Hela ipo hapa chapu kwa haraka.
Ah. Bila kupoteza muda, tuanze tu mwanangu.
Mimi napenda tu kama nyinyi.
Eh?
Yaani mtu ambaye asiokuna napenda.
Eh? Mwanangu tunajua yeye katika funga ubanda.
Unajua?
Lila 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 mwana.
Baba Saidu Mnyamwezi.
Oya.
Eh? Mambo yako umeona huo? Eh, hivyo ukiukadilia unapenda kwa masaa mangapi?
Yaani mwanangu nipe dakika hizi mbili tu.
Kweli?
Afu mwanangu mzipo.
Sema achana nao hapo mwenyewe mzee mwenyewe atakuwa uchawi.
Ah.
Sasa mwanangu sikiza Saidu. Wewe jeshi la?
Tupangilie mwanangu.
Wewe jeshi la?
Lako mwanangu. Jeshi lako mwanangu.
Jeshi la. Hapo mimi unajua mimi sikupingi. Mimi siku zote namnoti mtu kichwani.
Nakubali mwanangu, nakubali.
Unaona mimi mwanangu huko unatembea afu nipo kinyonge.
Na mimi mnyonge. Afu mimi najiuliza ni wewe haupo kwenye movement ya nini mwanangu? Kwa nini? Kubali.
Sema nini askari wangu kinachoniumiza mimi kichwa bali yako. Oya mimi mboi kwangu mwanangu yeye ndio yani ananichanganya ni askari wangu. Umeelewa? Afu isitoshe mwanangu, yani ile sister yangu kutoka alivyoondoka kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Si umeelewa? Yaani kapotea katika mazingira? Yaani naweza nikasema sister yangu mimi kaondoka mwendo wa ngwea. Si unaelewa hapo? Lakini mwanangu isitoshe bi mkubwa mwanangu anachukulia jambo yani ile yani simple yani anachukulia simple afu mimi mwanangu inanikera afu inaniumiza. Unajua inaniumiza askari wangu? Kwa sister yangu nilikuwa namkubali. Unajua namkubali?
Hapo sasa napata maana. Unajua wewe mwanangu wa faida. Bila kutaka kupepesa macho hivi. Mama yako anahusika na kupotea kwa dada yako. Fanya utafiti kwa jambo ninalokuambia. Utapata nini namaanisha mimi ninachokueleza.
Mimi sikupingi. Umeelewa? Mimi sikupingi damu yangu. Ndio maana kila siku bi mkubwa mwanangu pale mtaani anachoma midawa. Umeelewa?
Ah.
Mimoshi pucha pia mwanangu.
Ah.
Unajua kila siku mwanangu anachoma midawa barazani. Afu hapo wenyewe mwanangu ile kaniacha mimi majukumu eti mimi niendelee kuchoma midawa. Umeelewa? Afu isitoshe yenyewe leo hii ameondoka.
Unaona?
Afu ameniacha jukumu hilo la madawa. Hapo na wewe hapo mwanangu unanipa ushauri gani mwanangu?
Hilo ni fumbo. Na kama fumbo hilo nataka kulifumbua, usichome dawa yoyote. Usichome dawa yoyote. Afu utakuja kuniambia nini kitachotokea.
Mimi mwanangu Saidu, ndio maana mimi sikupendi. Ndio maana mwanangu muona hapa kijijini, mimi mwanangu sinaga itikeli ya kufagilia mtu.
Kubali.
Lakini ukiona mimi kichwa changu mpaka nimekutunuku, uje mwanangu nimekukubali. Afu siku zote sasa ushindi upo katika mikononi mwa jasiri.
Kubali.
Si umeelewa? Yaani siku zote ushindi upo kwa mikononi Imradi ukitaka upate yaani ukitaka upate ushindi lazima uwe jasiri.
Nakubali. Moja siri.
Au vipi? Sema tusikune sana.
Nakubali bwana. Au vipi?
Chapu kwa haraka. Bobi mkubwa unaniangalia hivi.
Huo uongozi wa mama yako usikufanye upate kichwa hapa kijijini na kufanya maovu. Hivi kwa nini umemfanyia mwanangu ubadhirifu mbaya kama ule wewe?
Nimekwambia maliza, maliza.
Wewe mshenzi nini? Mimi ninakwambia hilo jina lako la Mamba kwanza halikufai. Mimi sikuogopi wewe, mama yako na familia yenu nzima. Kwangu mimi mtanikoma safari hii. Mmeuwasha moto pasipo kuwezekana.
Nimekwambia maliza. Wewe ulikuwa unanifanyia kukutana mambo.
Una cha umamba wowote. Mamba anakaa baharini, mamba atakaa hapo.
Sikiliza, serikali yangu mimi ndo mamba. Ushanielewa?
Mwanao umemwona kama nimemfanyia vile, hasa sio mwanao tu, hata wewe mwenyewe kujipendekeza.
Thubutu, thubutu fanye kitu kama hichi hapa.
Wewe unajivunia wewe unajivunia uchawi, nakuuliza wewe unajivunia uchawi.
Hebu nitolee kidogo. Mtoto samahani eh? Mtoto samahani.
Mimi hapa wewe si mchawi, mimi hapa sasa umekutana na serikali. Wewe si una serikali yako, mimi na serikali yangu.
Hey. Sasa hiyo serikali yako hiyo itakuwa ina serikali juu yangu.
Sasa mimi ndo naongea sasa, serikali yangu mimi ndo naongea. Mimi hapa. Sasa wewe si mchawi. Sasa wewe fanya unavyoweza wewe. Na nikiumwa hata mbwa kining'ata ni ume malaria. Timbuli lake utalielewa kwamba mamba ni nani.
Utanyoa nywele kwa chupa.
Hizi hapa jaribu.
Ha. Jiangalie kijana.
Najiamini.
Utapoteza.
Najiamini.
Jiamini sana.
Hapo serikali yangu kubwa.
Lakini imani yako kwangu unajua itasambaa.
Nimemaliza.
Huna cha kumaliza kwangu. Ulichokimaliza kinagaagaa hapa hapa tu mimi nakiona hapa kinagaagaa.
Nimemaliza.
Huna cha kumaliza kwangu. Mmalizaji ni mimi Binondo.
Mimi ndo mamba kipola kitaji moto mwingi.
Haya, tuyaone sasa. Na ninakwambia hiyo familia yako kaanze kujitathmini wewe mwenyewe kwanza, umtathmini mama yako, halafu mjitathmini familia nzima.
Nakwambia. Mikwala hiyo nishaizoea kwa watoto wadogo, mikwala hiyo. Sasa wewe mwenyewe tu naona kama ile unafagilia.
Kitu ulichomfanyia mwanangu hutothubutu kifanya tena kwa mtu mwingine. Hiyo ndio mara yako ya mwanzo na ya mwisho. Amini hilo.
Ile part 1 bado part 2 kwako wewe.
Thubutu. He. Huwezi kulipata, najua kabisa huwezi kulipata. Huu ndio mti mkavu usiochimbwa dawa, na ukichimba dawa basi ndio sumu kwako.
Na kipola kitaji moto mwingi, mimi ndo mamba.
Ukiendelea kuwa mamba unaishi nchi kavu, lakini nchi kavu yenyewe itakukausha moyo wako.
Mchwa alichupa. Eti unanitishia mimi? Sio napi muone analogwa. Atishia zembe.
Watu wote wamebeba funguo wameondoka naye. Nishachoka. Tunaenda shamba alafu lakini mama, yaani mnaondoka wote na funguo. Mimi nimerudi shamba nimechoka, kuna uka nje njaa inaniuma mimi.
Kijagwa. Hata salamu imekushinda. Sasa mlango umefungwa namna gani? Wewe Linda yuko wapi kwa?
Mami bwana nimechoka, Dalinda hayupo. Wewe naye umeondoka na funguo alafu mlango mmefunga, sasa mna nani vipi?
Sasa wewe ukisema umechoka, umechoka kuliko mie. Mimi niko nilikotoka hata hujui nimetoka wapi, kunipokea mzigo umeshindwa mwanangu. Kwani inakuwaje sasa?
Mimi nilikuwa naenda shamba akaniambia nitangulia anakuja, ndio sijamuona mpaka muda huu narudi.
Umetafuta sehemu zote unapowekaga funguo hakuna.
Funguo hakuna, yani mama funguo hakuna, mimi njaa inaniuma na nishachoka.
Kijagwa mwanangu, nikwambie, kila siku watu wanasema mzazi haui, ila nyewe watoto ndio huwa mnaua. Sasa hebu mbona kama hivi sasa hivi? Kaenda wapi sasa hivi tunatoka? Mimi nimetoka zangu huko niliko. Nimechoka mpaka nimejichokea. Eh? Ndio unatafuta sasa hivi au ndio inakuwaje? Kwanza hujatafuta funguo kumbe.
Nimetizama sasa tunarudia tena.
Angalia kwenye nani hapo tunaikaga hapo.
Wapi? Hapa hamna kitu hapa. Kuna mawe tu.
Hebu.
Sasa
Ngoja kuchukua maji muda huu.
maji hakuna nyumbani.
Maji hakuna. Nipe maji. Kunywa kidogo.
Sasa ndio lotaka maji lakini.
Sasa nitajuaje na usalama?
Sasa ametoka kisimani hapa.
Wewe kunywa kidogo. Sasa umeelewa mkaji.
Hivi we mamba, lakini si unajua kama mimi mwanamke wa Saidu umemind flag gani sasa?
Nini?
Si unajua kama mimi mwanamke wa Saidu umemind flag gani?
Saidu yupo hapo.
Hata kama hayupo, lakini si unajua kama mimi ndo mwanamke wake?
Sikiliza. Upo unavyoona hapo kuna mtu yote atakayekusaidia hapo? Wewe unavyoona katika hii serikali yangu mimi yoyote hii kijiji hichi, nani ambaye atakuja kukusaidia hapa? Hasa usitaki upate maumivu. Umeelewa? Usitaki ufanyaje? Na usinipinge swala langu mimi nitakayokuambia. Ukinipinga tu, yaani utapata mshono ambao hatari sana. Na hutotibia katika kijiji hichi chote hichi. Umeelewa? Umeelewa? Naambia Saidu, Saidu unamuona kuna Saidu hapa?
Mimi sitaki bwana.
Semaje?
Sitaki.
Hey, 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 hey. We. We. Unafanya nini? Unasema ni mtoto wa mwenyekiti. Wewe mtoto wa mwenyekiti unafanya kitu gani? Eh? Mwizi, unaiba vitu vya watu. Wewe angalia sana. Mtoto wa mwenyekiti, mjinga kabisa wewe. Eh? Puuzi mkubwa wewe.
Semaje mzee?
Ondoka! Wewe. Ondoka.
Ah, unapima? Unapima na kuiba? Sasa nenda kaambia wangazi zako kwamba nimekutana na mamba mwenye serikali yake hapa kijijini. Leo umeniharibia kwa wewe. Sasa na muda wako wewe sasa kukubeti. Nitakutafuta mimi kwa muda wangu mimi. Umeelewa? Kofia. Namiliki vitu vizuri kama hivi. Eh? Nikaa. Sema ndio. Sema ndio. Ukisema ndio nakurudishia. Kimenikaa, sema ndio. Sema ndio nikurudishie au hutaki kofia yako? Sema ndio. Ah, kumbe huitaki. Sema ndio nikurudishie kofia yako. Unasema usemi? Dalili. Nipate. Hapo wewe.
Wewe nimesha kutambua sasa. Kumbe kila kitu kinachozungumzwa hapa kijijini ni kweli, ni kweli kabisa. Sasa utaona, namfuata mama yako huyo mwenyekiti, alafu tutakuchukulia hatua kali. Hivi ninyi mabinti, eh? Mnapenda vipi vijana wapuuzi kama hawa eh? Hivi nani kamleta hapa eh? Umemleta kuja kufanya nini eh? Kufanya nini hapa? Unaona kilichokuwa kinatokea hapa eh? Sisi wazee hamtutaki, mnapenda vijana kama hao. Sasa chukua maji, chukua ndoo yako ya maji, twende zetu. Beba maji, beba ndoo tuondoke. Akikukuta hapa hey. Chukua maji, chukua maji, chukua maji, chukua maji.
Hapana mzee wangu, tuondoke tu.
Sasa hii ndio faida ya nyinyi mnapenda vivulana. Wazee kama sisi hamtutaki. Eh, twende. Ah. Hivi Unaona yale yaliyotokea pale eh? Yule kijana ni mtu mbaya mbaya kuliko wabaya eh? Yale yalikuwa anataka kukufanyia pale mambo mabaya kabisa. Sasa mimi nilikuwa nataka kitu kimoja, tuzungumze, tufanye mambo ambayo nafikiri wewe na wenyewe yatakusaidia.
Yaani we mzee ujielewi. Alafu unajiambia wewe una busara. Una busara gani? Au busara yako imeishia kwenye ndevu zako?
Kwa hiyo ni mimi nimefanya kosa kuzungumza na wewe, kukusaidia pale, nimefanya kosa kabisa. Sasa heri ningekuacha kabisa, yule jamaa akafanya mambo yake yote pale akamaliza, ndio wewe ungeona raha
Sikiza nikwambie we mzee uliokosa haya. Yaani mimi sina kwanza shida na wewe. Alafu siwezi kutembea na vizee kama wewe. Laiti ungejua. Yaani kama mwili wangu kuutoa, ni bora nimpe chizi. Nitaonekana nimempa sadaka.
kweli. Sasa umeamua kunitukana sasa, umpe chizi. Yani mimi mtu mzima na busara zangu, yani unitaki kuniona kabisa. Ama kweli, heri basi ningemwachia yule bwana akafanya mambo yake.
Mama yangu ulimgeuza bubu. Leo bado unanifuatilia mimi mwanawe. Nimekwambia sikutaki.
Fanya bubu mama yako, kwani kanikosea nini eh? Kanikosea nini mimi nimfanye bubu? Mimi nataka mimi na wewe tukae watu, tukae pamoja, tukae vizuri, tusaidiane. Unajua mimi ni tajiri eh? Halafu ni mtu mwenye heshima na busara zangu, nitakusaidia mambo mengi sana.
Sina shida ya msaada wako.
Kwa hiyo ina maana ndio hutaki kabisa, hutaki kabisa eh? Yaani heri ningemwachia yule jamaa akafanya mambo yake sasa akamalizia kabisa. Sasa unanambia kwamba sasa akitokea siku nyingine amekukamata njiani amekuvamia, mimi hata kama nikipita nipite tu njiani kwa na kuacha, sawa?
Nimekwambia sikutaki.
Kumbe umedhamiria kunitukana mimi kwa msaada wangu mimi natukanwa. Sasa kama kweli umeamua kunitukana mimi na huna yani hutegemei kukaa na mimi, haya
Sasa sikiza nikwambie. Kama unachotaka kukifanya kwangu, kifanye. Kama kuniua, niue. Lakini mimi sikupendi. Na wala sihitaji kukuona.
wewe nakwambia wewe, yani wewe nakwambia, yani umeamua eh? Umeamua mimi kunitukana eh? Sasa utaniona kama ulikuwa hujamjua Kazimoto Madiba, mimi ndio Kazimoto Madiba. Sasa nitakukomesha, nitakukomesha na mama yako huyo atajua. Puuzi mkubwa wewe.